Wananchi washiriki ujenzi wa shule ya sekondari Sovi wilaya ya Njombe. Hatua hiyo ni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga kidato cha kwanza. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah.
Ule usemi wa kazi iendelee umejidhihirisha katika shule ya sekondari Sovi, kata Mtwango, halmashauri ya wilaya Njombe, wakati ujenzi wa miundombinu ya elimu ukiendelea. Hapa kila mwananchi anashiriki kutoa mchango wake bila kujali jinsi.
Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutupatia shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa.
Tumeamua kuongezea nguvu kazi na kwa ajili ya maendeleo kujitolea.
Hawa watoto tulikuwa hatujui watafanya nini. Shule za msingi wamefanya vizuri, lakini wakifika huko hatuna pa kuwaweka.
Viongozi wa wilaya Njombe nao hawakusita kuungana na wananchi hawa. Swala la ulinzi wa ujenzi huo limesisitizwa.
Leo hii Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, akifika hapa akiona ile milioni 100 sema ndio imefanya kazi. Sio tunajenga hapa na mwingine anajenga anamalizia nyumba yake pale.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Njombe Sharifa Nabalang'anya amebainisha kiasi alichopokea kutoka serikali kuu na mapato ya ndani.
Tumekusanya milioni 900, lakini zaidi ya milioni 400 zimeenda kwenye miradi ya maendeleo. Hapa Mtwango tumepeleka milioni 70 kwenye kituo cha afya wakati wote ujenzi unaanza, lakini pia tumepeleka milioni 70, milioni 60 kulipa fidia ya watu ambao tulikuwa tumetoa ardhi yao kwa ajili ya viwanda, lakini pia tumepeleka milioni 7 kwenye ukamilishaji wa ujenzi wa vyoo.
Mkuu wa wilaya Njombe Kissa Kasongwa amesisitiza wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali.
Kata ya Mtwango tulikuwa na upungufu wa madarasa 5. Hata halmashauri ingegawaje pesa tusingeweza kumaliza madarasa yote kwa sababu ya ufinyu wa budget, lakini rais wetu akatafuta fedha na leo tunavyoongea hapa tumepokea milioni 100. Nani kama Mama Samia jamani? Ili tusiwavunje moyo viongozi, haya madarasa lazima yaishe kwa wakati na kwa ubora.
Kisa pia amekagua ujenzi kama huo katika shule ya sekondari JM Makweta kata ya Kichiwa, ujenzi ambao nao umeanza lakini angalizo likatolewa.
Kwa sababu pesa zote zipo. Inamaanisha darasa lisipoisha na wewe mwenyewe ujiandae kuondoka.
Kabisa.
Wilaya Njombe imepokea zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 850 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Ziara ya ukaguzi wa miradi hiyo ikahitimishwa na mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kichiwa ambapo wananchi wakahamasishwa kusimamia miradi ya maendeleo ili iwe endelevu. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.